Ndugu zangu katika Kristo Yesu, tunawasalimu, tunasema amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi wote. Ndugu wa gundi letu la Conférence de Grandeur, ni mtumwa wa Mungu MLONGECA Theodoro Paulo kutoka Kilembwe, DRC. Na kabla ya kuzungumza maneno ya Mungu, nilitaka tuombe asubuhi ya leo. Tunakushukuru Mungu uliye juu mbinguni, tunasema asante kwa neema yako kubwa ambayo umetujalia mara nyingine tena tupate kuona mapambazuko haya ya asubuhi. Maana kwetu tulilala kama vile mizoga, lakini kwa neema yako tumeona tena mapambazuko, si kwa kutaka kwetu sisi, lakini ni kwa neema yako. Maana walio wengi kati yetu hivi wamegeuzwa majina, kuna wenye biko wagonjwa katika hali mautiuti, wengine ni wafungwa katika magereza makubwa makubwa, wengine ni wakimbizi ndani au nje ya nchi, wengine hivi hawana hata namna ya kusimama, labda kwa uvivu wa miili tu, lakini kwa neema yako sisi tuko hai. Haiko kusema kwamba tulikulipa kitu au chochote, lakini tunasema neema yako ilitosha kwetu, na ndio maana ulitugusa tena kwa miili yetu, ukatugusa kwa mikono na kutusimamisha. Ndio maana tunasimama, na ninasimama mbele ya wapendwa wako, mbele ya watumishi wako, mbele ya watumwa wako, mbele ya watu ambao uliojitafutia katika ulimwengu, katika dunia hii, kusudi nipate kuyanena maneno yako asubuhi ya leo. Mimi sijue kitu, sina ujuzi wala sina uelewa, lakini ninachoamini kana kwamba Roho wako Mtakatifu anatenda kazi ndani ya watumishi wako. Maana alisema hivi, saa Roho wa Bwana ni juu yangu kwa sababu amenipakaa mafuta. Huyu ndiye ambaye anatupa upako, huyu ndiye ambaye anatupatia uwezo kusudi tupate kufungua walio katika vifungo na minyororo na mikatale ya huyu mwovu shetani, wapate kufunguliwa asubuhi ya leo kwa njia ya maombi, kwa njia ya neno lako. Ninaamini kwamba Mungu utatuwezesha sote kusudi tupate muda na wakati wa kulisikia neno lako. Na wale ambao labda hawana vocha asubuhi ya leo, Mungu uwafungulie mifereji kusudi wapate na wasikie maneno kutoka vinywa vya watumishi wako. Ninaamini kwamba Mungu utatusaidia katika kila jambo. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tunao. Amen. Kama vile nilivyotangulia kujitaja hapa, ninashukuru kwa waadministrateur wetu wa gundi hili la Conférence de Grandeur kunipa muda na wakati kama huu wa kutoa neno asubuhi ya leo ya siku ya tano au siku ya Ijumaa, ni tariki 31 kama sidanganyiki. Na hivi asubuhi hii tunataka kulisoma neno la Mungu, na tutaenda kusoma Injili ya Yesu kama mwandishi ni Yohana alivyoiandika, sura yake ya 17 na mstari wake wa 9, tutaruka kwa mstari wa 14 hadi 16. Tunasoma Injili ya Yesu mwandishi Yohana sura yake ya 17 mstari wa 9, tutaruka kwenye mstari wa 14 hadi 16, na tutasoma barua ya yeye Yohana, barua yake ya kwanza sura yake ya pili mstari wa 15 hadi 17. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Ninawaombea, siombee dunia, lakini hawa ulionipa, kwa sababu wao ni wako. 14 inasema, nimewapa neno lako na dunia iliwachukia, kwa sababu wao si watu wa dunia, kama mimi nisivyo wa dunia. Siombi ya kama uwaondoe katika dunia, lakini uwachunge kwa yule mwovu. Wao si wa dunia, kama mimi nisivyo wa dunia. Amen. Barua ya kwanza ya Yohana sura yake ya pili na mstari wake au aya yake ya 15 hadi 17. Tunasoma hivi katika jina la Yesu Kristo. Msipende dunia wala maneno katika dunia. Mtu akipenda dunia, mapendo ya Mungu Baba si ndani yake. Maana kila kitu kilicho katika dunia, na tamaa ya mwili, na tamaa ya macho, na kiburi cha uzima, havitoki kwa Baba, lakini vinatoka kwa dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, lakini yeye anayefanya mapenzi ya Mungu anadumu hata milele. Amen. Kichwa chetu cha neno au teme yetu ya asubuhi ilitaka tuseme juu ya tunakaa katika dunia lakini hatuko watu wa dunia. Hii teme ninaiandika hapa juu kwa herufi kubwa. Tunakaa katika dunia lakini hatuko watu wa dunia. Lakini maandiko yanashuhudia kwamba wakati malaika walipotumwa kuharibu Sodoma na Gomora, hata watu wa Sodoma walisimama na kugombana na Luti, kumsukuma Luti atoke kwenye mlango kusudi bafanye buzinifu na wanaume. Wanaume, unajua ni ubaya wa namna gani? Lakini Loti anasema kwamba tafadhali ndugu zangu, sitaki tugombane, Na ikiwa kitendo cha uzinifu ndio ambacho mnachokitaka zaidi, hapa nina mabinti wangu wawili ambao hawajajua wanaume, basi mwawachukue hawa mulale nao. Nilipochunguza hii maandiko, nilijiuliza kwanza swali, namna gani Loti alitambua hawa binti zake kama hawajajua wanaume? Jina la Bwana libarikiwe sana. Loti kama aliwajua hawa na kuwatambua kwamba hawajajua wanaume, ni baba. Maandiko yanasema baba yao Loti alijua hivi. Ni hakika kwamba ijapokuwa tunaweza kuwa katika ulimwengu, lakini baba yetu anajua kwamba sisi hatuko sehemu ya hii ulimwengu. Anajua hakika kwamba sisi hatuko watu wa dunia. Mungu anatushuhudia, Mungu anatujua. Ndio maana dunia sikukumbe. Labda unafanya vitendo kwa siri na unasema watu hawanijua. Si watu ambao watakushuhudia. Watoto wa Luti baba yao ndio mwenyewe aliwashuhudia. Baba yao ndio mwenyewe aliwashuhudia kwamba nina mabinti wawili ambao hawajajua wanaume. Je, Mungu anakushuhudia wewe? Mungu anakushuhudia. Baba yetu ni Mungu. Roho wa Mungu anapaswa tushuhudie katika ule utatu mtakatifu. Je, hawa washuhuda watatu wana ushuhuda juu yako, wana ushuhuda juu yangu, wana ushuhuda juu yetu kusema kwamba tuko katika hii dunia lakini hatuko watu wa dunia? Lutu alishuhudia watoto wake kusema kwamba hawa hawajajua wanaume, na akawatoa sadaka kwa watu wa dunia, lakini dunia iliwakataa, haikukubali kufanya kitendo cha uzinifu nao, sababu dunia nao pia iliona hawa ni watakatifu wa Mungu. Hawa ni watakatifu wa Mungu, hatuwezi kuwanajisi, hatuwezi kuwatia katika hali ya uchafu. Walimsukuma Lutu wakasema, utuletee wale wanaume. Unajua ilikuwa dhambi ya namna gani, uovu wa namna gani, watu wakatae wanawake, wafanye declaration, wapewe wanaume ambao ni wageni, na hao wanaume hawakuwajua. Abrahamu aliwaita katika ile njia iko naenda, wanapitia kwa Abrahamu, Abrahamu anawachinjia ng'ombe wanakula. Maandiko nasema Abrahamu alikula na Mungu. Kumbe walikuwa wanafanya declaration kusema kwamba wafanye uzinifu na Mungu. Na hadi mpaka sasa kuna watu ambao wanachanganya Mungu na majani, Mungu na mashetani, Mungu na majini, Mungu na Freemason, Mungu na Illuminati. Yaani wako katika dunia nao ni watu wa dunia, lakini wanafanya matendo yenye maandiko matakatifu yanasema kwamba wana hali ya utauwa, lakini hawaongozwi na Roho wa Mungu. Basi ndugu zangu, tumeisha yazungumza mengi, lakini maandiko yanatuhakikisha kwamba sisi tukae katika dunia, lakini tusikuwe watu wa dunia. Ndio maana Yesu anasema mimi siseme kama Mungu waondoe katika hii dunia. Paulo anasema ijapokuwa, anasema kule kwa maandiko ya Wakorinto wa pili 10 yake kwanza 3 hadi 5 anasema ijapokuwa tunatembea katika mwili, lakini vita vyetu haviko katika mwili. Yaani tunapigana vita ili kuangusha ngome na mawazo yote ambayo yanataka kuinukia elimu ya Mungu. Ndio ambayo tunapambana nayo, ndio ambayo tunaipiga vita. Vita vyetu haviko katika mwili. Tunaweza kuishi katika hii dunia, ni kweli tunaishi, lakini tuhakikishe kwamba hatuko watu wa dunia hii. Yaani watu tuonyeshe kwamba tumejitenga na tamaa za hii dunia na tunakubali kwamba tumtumikie Mungu katika haki na kweli yote. Asante. Neno hili Mungu alibariki kwenu na kwangu kupitia jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Basi tuombe. Tunakushukuru Mungu uliye juu mbinguni. Twasema tena asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako, asante kwa kutupa muda wa kulitoa neno lako asubuhi ya leo. Sisi tu wapandaji, lakini anayemimina maji ni wewe. Acha maneno haya yageuze maisha yetu asubuhi ya leo, ituhakikishe sisi kutoka katika sehemu au tamaa ya dunia. Tuseme kwamba sisi hatutaishi katika hii dunia, lakini tunasema kwamba tuwe katika dunia, lakini tusingelikuwa watu wa dunia. Utusaidie Roho wako Mtakatifu ili apate kutuongoza, atuepushie kila lolote lililo la sehemu ya dunia ambalo linaweza tuma sisi tuanguke katika kazi yako. Kuna wengi ambao tuliokuwa tunatumainia, lakini leo wameanguka, wameacha kukuabudu, wameacha kulitukuza jina lako, wengine mpaka leo ni watengwa. Bwana, tungeamini, tungesii kwako uwasaidie asubuhi ya leo, kusudi maneno haya Bwana ifanye maisha yetu kuwa mapya. Ona vijana jinsi wanavyoharibika katika ulimwengu huu, maana hivi wengi wanapenda kucheza miziki ya ulimwengu ambayo ndani mwake mna mapotovu, ambayo ndani yake mna uharibifu wa maadili. Watu wamehakikisha kwamba wanapenda dunia, wanapenda anasa, watu wanalala, watu wanaishi wengine katika ndani ya vilabu vya pombe, hawajui namna ya kumtumikia Mungu. E Bwana, usaidie watu wako asubuhi ya leo. Asante, maana ninajua kwamba Mungu utagusa kila mmoja kwa maneno haya jinsi vile wewe unavyotaka. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tunaomba.